Nje huko wanakaa, oh, Tanzania ifanye moja, ifanye mbili, ifanye tatu, halafu ndiyo itakuwa hivi. Who are you?
Na hii ni message kwenu wa Tanzania ambao mnajipanga msiandamane tarehe 9. Wale ambao mnataka kuogopa, nyinyi ndio mtakaenda kufa. Kama alivyofanya 29 Disemba. Waliokufa wengi ni majumbani. Kwa hiyo tarehe 9 jua pona yako wewe ni kuandamana kutoka ndani kwenda barabarani kwenye public. Na kumbuka kwamba dunia itakuwa inaangalia haya maandamano ya 9 Disemba. Kwa hiyo hata huwa barabarani, ataenda tena majumbani kwenye mitaa kule ambao mmejificha. Nyinyi mtakaojificha ndio atakaowafuata. Hata huwa barabarani kama alivyofanya maandamano yaliyopita, hakuua barabarani. Waliouawa hata zile video zangu za kwenye nani, za kwenye Twitter, mauaji mengi ni watu ambao walikuwa wanafanya shughuli zao kwenye mabaa, wamekaa kwenye mabaa, kwenye pool table. Ni watu ambao hata hawakuwa kwenye maandamano ndio mauaji mengi. Mtu yuko sijui kwenye duka, yani hakuna hata maandamano. Wale ambao walikuwa barabarani kabisa wanaandamana, unahesabu. Kwa hiyo Watanzania, tarehe 9 tokeni. Tarehe 9 Disemba, Watanzania, pona yako wewe, kujiokoa wewe, toka ndani, ingia barabarani. Ukijifungia, yani hata huko vijijini, hata useme utakimbia da uende vijijini. Kule vijijini kule Mbeya, sijui Mbarali, wapi wapi, Mbeya kule ndani ndani walikuwa wanafuata. Yani watu huko ndani ndani wanaenda kuwa, yani walichokuwa wanataka ni message isambae, jamani wanaua, tusiandamane, wanaua hivyo. Kwa hiyo tarehe 9 Disemba kila Mtanzania, jamani, hatuwezi kukubali huyu mtu abaki kwenye nchi. Tarehe 9 Disemba. Na nimeona kuna watu leo wana, jamani, yani ukaongea nimeumia, nimeumia mpaka nimeishiwa nguvu. Huu sio muda wa kuishiwa nguvu ndugu zangu. Huu sio muda wa kuishiwa nguvu vijana wa Tanzania. Huu sio muda wa kuishiwa nguvu wazee wa Tanzania. Samia leo katangaza vita na wananchi wa Tanzania. Huu sio muda wa kurudi nyuma, ni muda wa kudai haki. Tarehe 9 Disemba kila mtu anatoka ndani na bango lake, tunadai haki kwa amani. Atajua yeye kama anaua nchi nzima, anafanya nini, ataua yeye, lakini hakai. Hakai. Ndio hilo.
Nje huko wanakaa, oh, Tanzania ifanye moja, ifanye mbili, ifanye tatu, halafu ndiyo itakuwa hivi. Who are you?
Habari zenu wa Tanzania. Dada yenu nimepatikana. Dada yenu nimepatikana, nikwambia nimepatikana, nimepatikana. Ndugu zangu, hapa ninavyowaambia. Ndio nimeletewa habari, yani kama wana wago. Ni vile nina jina, lakini ilikuwa ni kitu kinafanywa siri, siri, siri mpaka waje kunistukizia. Ni vile na watu kila sehemu Tanzania ndio nimeletewa. Ndugu zangu, Samia muuaji, Samia kimama, Samia Suluhu. Ndugu zangu, kanifungulia economic case. Nimefunguliwa economic case Tanzania. Ninavyowaambia, nimefunguliwa economic case hii hapa, iangalieni. Ndio hiyo mmeiona. Hii kesi ni serious, sio kesi ya kijinga ndugu yangu, maana ni economic case. Hii kesi ni deportable. Yaani ni kesi ambayo naweza kudeportiwa kutoka Marekani ndugu zangu. Nikarudishwa Tanzania, Samia nikaenda kupigwa shoti za chuchu ndugu zangu.
Nje huko wanakaa, oh, Tanzania ifanye moja, ifanye mbili, ifanye tatu, halafu ndiyo itakuwa hivi. Who are you? Nje huko wanakaa, oh, Tanzania ifanye moja, ifanye mbili, ifanye tatu, halafu ndiyo itakuwa hivi. Who are you?